Kikundi cha usafi wa mazingira Top in Songwe kimezinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu. Kikundi hiki kinachojihusisha na suala la usafi wa mazingira, uimbaji, dancers, uigizaji wa filamu pamoja na mpira wa miguu. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu alikuwa ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tunduma aliyewakilishwa na afisa utamaduni Bwana Jackson Makwale. Pia uzinduzi huu uliambatana na harambee ambayo walipata pesa taslim shilingi 519,750 na jumla ya ahadi zote ni shilingi 2,495,000.
Ndugu mgeni rasmi, lengo la kuzindua kundi la Top in Songwe, kwa kuwa vijana wengi wa Top in Songwe walikuwa ni vibaka, 90% walikuwa ni vibaka. Uongo kweli, ndugu zangu? Asilimia hizo ni kubwa sana kwenye taifa letu, tena sana, lakini wana 100% kubadilisha tabia zao kupitia Top in Songwe. Vile vile tumewaondoa vijana hawa kwenye jukumu la tabia hatarishi katika nchi yetu, kula madawa ya kulevya, walikuwemo Top in Songwe. Kwa kubadilisha tabia zao kwa 100% ni moja ya kuzindua kundi, kusema kile tulichokuwa nacho sasa tumekiweza. Uwizi tuliokuwa nao tumeukomesha. Ni lazima tuzindue akili nzuri mojawapo. Tabia mbovu za madawa ya kulevya tumedhibitiana wenyewe kwa wenyewe kwa kushauriana. Leo vijana watashuhudia na watasema. Jukumu la pili, vijana hawa Top in Songwe hawazururi sasa hivi. Akiamka asubuhi kazini, akitoka jioni nyumbani, asubuhi kazini, mwisho wa mwezi mzigo uko mfukoni. Hivyo imesababisha kuwa vijana hawa waliokuwa na tabia mbovu, kwa sababu ukisema wote itakuwa nakosea, waliokuwa na tabia mbovu kubadilika. Ndugu mgeni rasmi, na kutajia kazi zinazofanyika na hao vijana wa Top in Songwe. Top in Songwe ina matabaka manne. Top in Songwe kama alivyosimama kijana hapa anaimba, na sio yeye peke yake, wanaimba. Ni arts nyingine hiyo tayari. Top in Songwe wanawarukaji serikali, ni arts nayo, japokuwa imebeba kitu kimoja arts, lakini ni kazi tofauti tofauti kwenye arts. Top in Songwe wana dance. Top in Songwe wana mpira wa miguu. Top in Songwe wanafanya usafi wa mazingira. Kazi hizo zote zinafanyika na Top in Songwe. Michezo iliyosababishwa mpaka Top in Songwe kuwa inaitwa Songwe United. Mgeni rasmi, kupitia uzinduzi huu wa Top in Songwe inaweza kuwa ni message mojawapo ya kuifikia serikali kwamba wale vijana mliowapa jukumu la usafi wa mazingira wana changamoto zake ambazo ni kubwa sana tena sana. Naanza na kwanza, wananchi sehemu husika tunazozifanya usafi wa mazingira wana mtindo ule wa zamani miaka ya nyuma, akifika sehemu anakojoa sehemu ambako hapastahili, anakula miwa barabarani, anatupa takataka, Ukimuuliza anasema utaniambia nini mimi chilipa mwao. Sisi tukiuliza chilipa mwao maana yake nini wengine hatujui. Ukimuuliza mara mbili mbili unashangaa umekula na kofi juu. Sasa naomba serikali itusapoti kwa hili kwamba kama vikundi vinne vilivyotengenezwa na serikali na kuwapa mikopo na kuwapa vitendea kazi wasimamie jukumu la usafi wa mazingira, tunaombeni msituache nyuma, msogee mbele zaidi yetu. Wananchi wana mtindo wa kizamani, naombeni tulikemee leo na tukitoka hapa tukaanze na ukurasa mpya, matumizi ovyo ya barabara, kwa sababu wao wanakula miwa barabarani. Mwisho wa siku mnaanza kupiga simu, kiongozi wa TUMAMKO, mbona takataka ziko barabarani? Lakini aliyezalisha takataka ni mwananchi. Kiongozi wa Top in Songwe, takataka ziko barabarani, aliyezalisha ni mwananchi. Ukimuuliza mwananchi anakwambia mimi siko. Tunajua tulishafanya mikutano tukawapa system nzima na tukusanye mapato na tufanye kila kitu. Sasa fedha kule hawatoi kisawasawa. Fedha ni changamoto kubwa sana. Ndio hiyo wanazoziweka barabarani takataka, ukipita wewe utatupigia tu simu sisi. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, mikutano iendelee, utufikishie sehemu husika, mikutano iendelee. Serikali itoke ofisini katusaidie tena jukumu hili.
Alfo Joseph Ipini ndo afisa mazingira wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mgeni rasmi kwamba vikundi hivi tumeviunda au vimeundwa kwa maksudi kabisa, hasa kwenye swala zima la kwanza la uimarishaji wa mazingira, swala la usafi wa mazingira katika mji wetu wa Tunduma, lakini hali kadhalika kwa namna moja ama nyingine kupitia hiyo hatua ya uimarishaji wa usafi pia tumejenerate au tumetengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu. Kama ambavyo unaviona hivi vikundi vyote, swala la mazingira ni mtambuka, linahusisha nyanja zote. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, serikali lazima ishirikiane moja kwa moja na jamii katika swala la uhifadhi wa mazingira. Sasa kupitia hivyo ndio maana halmashauri ya mji wa Tunduma kupitia sheria hiyo imeamua sasa kutengeneza vikundi hivi na kuviwezesha pia ili kwenda kusimamia swala la usafi. Lakini pamoja na katika kusimamia swala la usafi wameweza kutengeneza ajira kwa vijana. Kwa sababu gani tunasema hivi? Ni kwamba halmashauri iliweza kuvikopesha, ilivikopesha fedha kwa masharti maalum, masharti ambayo yalikuwa yanajikita zaidi kwenye swala la mazingira, ambayo lilikuwa ni kuhusika na kununua vifaa vinavyohusika na kufanya usafi, ambao walilazimika kununua maguta na vifaa vingine vya usafi kama ambavyo wameainisha kwenye risala yao. Kwa hiyo wamefanya hivyo, na katika kona zote za halmashauri ya mji wa Tunduma vikundi hivi vimeweza kutengenezwa, vimeainishwa. Amini Tunduma yetu, amini mji wetu wa Tunduma uliweza kugawanywa katika kanda kuu nne kwa maana ya usimamizi wa mazingira. Kuna kanda A, kuna kanda B, C na D, ambayo Top in Songwe sasa ipo kwenye kanda D ambayo inajumuisha kata hii ya Katete, kata ya Mpemba, kata ya Chapwa na kata ya Chiwezi. Kwa hiyo kwa 98% wanahusika zaidi kwenye kata hizi kuu tatu. Wenyewe wanahusika kabisa kuzitoa taka kwenye maeneo yanayozalishwa na kuleta kwenye maeneo ambayo yanakusanya, alafu halmashauri ndio inakutana na zile taka pale ambapo zinakusanywa, then zinapelekwa kule dampo kuu huko Namole. Kwa hiyo tunashirikiana katika mfumo huo, na kuna mfumo mzuri ambao tayari ulishatengenezwa. Watendaji wa mitaa na kata ndio wasimamizi wakuu katika kuwasimamia hivi vikundi, ndio wasimamizi wakuu. Kwa hiyo pale ambapo changamoto zinatokea, naamini serikali ipo kwa maana ya watendaji wanaendelea kushirikiana nao. Yeyote ambaye anakaidi katika swala zima la uchangiaji, naamini kuna wapo tayari wameshafikishwa mahakamani, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria, sio utashi wa mtu, sio utashi wa mtu. Na jamii ielewe hivyo kwamba kwa namna moja ama nyingine ina wajibu wa kushiriki kisheria kabisa.
Kuchangia shughuli za usafi wa mazingira. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kwa jamii ni kwamba ichukue fursa hii ione kwamba ni jambo la kawaida, lipo kwa mujibu wa sheria, washiriki vizuri. Kwa vikundi hivi vina maguta mawili mawili ambayo kimsingi havitoshelezi, lakini halmashauri kwa maana ya serikali inaendelea kufanya jitihada namna gani inaendelea kuwawezesha kupitia njia ya mikopo, kwa sababu ni vijana na wanawake, basi wataendelea kupewa pengine mkopo kwa ajili ya kuendelea kununua vifaa hivyo. Lakini rai yangu kwa wanavikundi, mtumie hii fursa vizuri. Hii ni fursa nzuri, ni moja ya ajira, kwa hiyo mzitumie vizuri. Mara zote nawaambia kwamba kupitia ile fedha ambayo mnaikusanya, mnapoipeleka benki, hakikisheni mnaweka fedha ya kutosha benki, mnaibakisha kama kikundi. Hiyo baada ya miezi miwili mitatu itakuwa na faida kwenu, kwa sababu kwanza mtakuwa na fedha ya kutosha kwenye akaunti yenu kama kikundi, halafu mnaitengenezea mikakati. Tunaposema mikopo kupitia vikundi inawatoa watu au inastawisha jamii kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sio swala tu la kugawana fedha na kuondoka, ni swala la kutengenezeana mikakati kwenye kikundi. Ashumu au chukulia kwamba una fedha shilingi milioni 10 kwenye akaunti ya kikundi. Sasa katika ile fedha unaweza ukatengeneza mazingira. Sasa ni namna gani unazalisha ile fedha badala ya kukaa kule kwenye akaunti. Mnaweza mkaanza kukopeshana nyinyi kwa nyinyi kwenye vikundi, kwa mtu mmoja mmoja anakopa, anaenda kutengeneza kitu chake huko anachokitengeneza, kwa sababu kwenye kikundi sio kana kwamba wewe umeajiriwa hapo, isipokuwa ni namna gani wewe utoke kwenye kikundi alafu ukatengeneze kitu chako kule. Kwa hiyo ni rahisi sana kama mna fedha hiyo, mwana kikundi mkakopeshana tena kwa riba, kwa sababu tena unatengeneza pato kwenye kikundi, lakini pia wewe mwenyewe unakopa ile fedha kwa riba nafuu, unaenda kutengeneza kile ambacho wewe unakihitaji, una kiduka chako, una kibusti.
Mimi ni afisa vijana, ukiachilia nafasi yangu ya kumwakilisha mkurugenzi kwenye hadhara hii. Tunapozungumza vijana, naamini kabisa 85% ya Watanzania ni vijana, na vijana wako katika sekta mbalimbali. Ukienda kwenye kilimo utawakuta vijana, ukija kwenye sanaa utawakuta vijana, ukija kwenye biashara utawakuta vijana. Kwa hiyo vijana tuko wengi, na ndio maana kila serikali iliyopita inazungumzia habari ya vijana, vijana, vijana. Na kwa mujibu wa sera, kijana ni yule mwenye umri kuanzia miaka hiyo 15 mpaka miaka 35. Hebu angalia tulivyo wengi, tuko hapo katikati, wengi kati ya huo umri sisi tunahesabika ni vijana kwa mujibu wa sera. Kwa hiyo wamedhamiria kwamba lazima waajiri vijana, na kweli kwenye mafanikio wamesema kwamba wamefanikiwa kuondoa vijana pale walipokuwa wamewasogeza mbele. Wengine walikuwa hata hawajui chochote cha kufanya asubuhi, sasa wakiamka wana jukumu, wanafanya shughuli nyingi. Hawa wanafanya kazi za sanaa, wanafanya shughuli za michezo, wanafanya shughuli za utamaduni. Kwa hiyo wanafanya shughuli ambazo zina link, ziko hapo katikati kwenye huo umri, sawa sawa. Kwa hiyo wameweza kuajiri kwenye mafanikio, wamesema wanawaelimisha vijana juu ya mambo mbalimbali kwa ujumla ya sanaa, maonyesho, kwa maana ya mambo ambayo yako katika jamii. Na ni kweli tunasema msanii ni mwalimu, msanii ni kielelezo kwa jamii, lakini kazi pia ya msanii ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo kundi la Top in Songwe linafanya hiyo kazi, na vikundi vyote vya sanaa Tunduma, tuna vikundi zaidi ya 25 vya sanaa, vyote vina dhamira hiyo ya kuhakikisha vinaelimisha jamii, vinaiasa jamii, vinaionya jamii juu ya mambo mbalimbali. Wamesema hapa habari ya kuepukana na tabia ya matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana, na kweli vijana wengi wanatumia dawa za kulevya na wengine wameathirika, wamefika mahali pabaya, na mpaka wengine wamepoteza hata maisha, wengine hawaishi na ndugu zao kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya.
Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ni kosa kubwa kijana kushiriki, kutumia, kusambaza, kuuza, kuzalisha. Shukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba wao wameonyesha nia ya kuwasaidia vijana hapa Tunduma, na ndiyo maana tunaambiwa wamewezeshwa kupewa vitendea kazi vya usafi wa mazingira. Lakini tunao vijana wa Tanza, nao ni miongoni mwa watu waliowezeshwa. Top in Songwe ni miongoni mwa kundi lililowezeshwa na vikundi vingine vingine. Naamini kabisa kule vile vikundi vyetu vile vya Tumamka, Umaso, Chimwamwa, Top in Songwe, wote ni miongoni mwa watu mliowezeshwa kwa jitihada za mkurugenzi wetu ndugu yetu Castor Msigala chini ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Juma Saidi Ilanga. Tunaamini kama tutashirikiana, tutashikamana vijana, tunaamini tutakwenda mbele, tutasogea mbele. Lakini tukiachana, tusishikamane vijana Tunduma, hatuwezi kusonga mbele. Jambo la kwanza kabisa, lazima tutambue fursa tulizo nazo sisi kama vijana. Sisi tuna fursa mbili. Tukiwa hapa tuna fursa mbili. Fursa ya kwanza ni ile 4% ambayo tunaipata kutoka kwenye makusanyo ya ndani, ambayo mwaka huu uliopita 2018, 2017, 18 tumetoa zaidi ya milioni 100 na kwa ajili ya kuviwezesha vikundi vya vijana. Tuna vikundi vingi, kama tungevialika vyote au mngevialika vyote hapa Top in Songwe, pengine hapa pangejaa. Kwa hiyo tumewezesha kwa kutumia hiyo 4%. Mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya wametekeleza wajibu wao. Lakini pia tumetazama fursa nyingine. Fursa nyingine kwa vikundi hivi ambavyo leo Top in Songwe pamoja na vikundi vingine vya usafi, kama mlikuwa hamjui, naomba niwaambie mimi kama afisa vijana, fursa ya kupewa mikopo ya moja kwa moja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, unaitwa Mfuko wa Maendeleo ya Vijana. Mwaka jana kama afisa vijana nilithubutu, tukaandika maandiko, tukaomba, tukaomba, tukapeleka yale maandiko. Nafikiri mnaokumbuka mnakumbuka, tulipita kata zote tukakusanya. Watu wengine walidhani tunatania, lakini zile pesa zikaja milioni 51,630,000 kwa vikundi 7, milioni 51. Nashukuru leo Tanza wako hapa, hawa ni miongoni mwa waliofanikiwa. Jamani, kweli au si kweli? Wamefanikiwa, wamepewa kutoka mfuko wa maendeleo ya vijana, unasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, unaitwa mfuko wa maendeleo ya vijana. Sasa mimi kama afisa vijana nina washauri kwamba tukae tena tuandike maandiko kulingana na kazi mnazozifanya, tuyapeleke maandiko. Na huu ni ujumbe kwa vikundi vyote vilivyoko hapa na ambavyo viko nje havijafika leo, kwamba Tunduma tunayo nafasi hiyo. Huu mwezi wa 9 tuliouanza leo tarehe 1, kabla ya tarehe 30 tuwe tumeshaandika maandiko kadri tutakavyoweza, yakiwa 20, yakiwa 30, tunayapeleka. Zile pesa zinakuja, na wao wanatoa milioni 10, milioni 10, milioni 10, milioni 10 kwa kila kikundi kinachoomba. Kwa kuwa Tunduma tumeanza vizuri na vile vilivyopata 7 vinarejesha vizuri, basi taarifa yetu wizarani iko salama. Kwa hiyo kama tutaomba wengine, nina uhakika tutapata, hatutakosa. Kwa hiyo navialika vikundi mbalimbali, muwe nyinyi ni wasanii, muwe mnafanya shughuli za ujasiriamali, muwe mnafuga, muwe mnalima, muwe mnafanya biashara, muwe mnafanya shughuli za usafi. Maandiko yenu tutayaandika na tutawaelekeza yaandikweje ili yawe salama, yawe na sifa ambazo wizara inataka, ili tupewe hizo pesa. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo ukajiajiri ukapata kipato chako, na tunaita ni ajira yenye staha. Kwenye sera yetu ya vijana ya 2007 tunazungumzia kazi yenye staha, yaani kazi ambayo mtu akikuona anakuheshimu, anasema kweli huyu anafanya kazi.
Lakini wakikuona usiku, tena niseme kwa upande wa wasanii, wanakuona usiku wewe unabugia bangi, unauza bangi, unatembea huko unauza, unafanya biashara ya kuuza mwili wako, hilo ni kosa, sio kazi yenye staha, haina heshima, haina heshima. Kwa hiyo tufanye kazi ambazo zitakuwa zinaendana na sheria za nchi na taratibu za nchi na mila na desturi za nchi. Tatizo sugu ambalo linajitokeza ambalo ndilo linalotuvunjia heshima, lakini linatuondoa kuaminika na taasisi mbalimbali, iwe ni serikali, iwe ni watu binafsi. Ubadhirifu wa mali za vikundi. Ubadhirifu wa mali za vikundi ni tatizo kubwa ambalo linavikabili vikundi vyote tangu zamani. Kuanzishwa kwa mashirika, kuanzishwa kwenye jumuiya za wazalishaji, kuanzishwa kwenye vyama vya ushirika. Tatizo lililopelekea vikundi vingi vife ni kwa sababu ya ubadhirifu wa mali za vikundi. Top in Songwe mliotuita leo, mimi kama mwakilishi naomba niseme kwamba ninyi muwe ni mfano. Ubadhirifu wa mali za kikundi, nimesema kuanzia kesho, I mean Jumatatu, Top in Songwe, mhasibu mtafika ofisi ya mipango, ofisi ya mipango.
Mipango.
Ukitoka idara ya elimu utakuja mifugo, hii hapa ofisi ya mipango, utasoma juu pale, utaukuta mchakato unaendelea pale. Utasema sisi ni Top in Songwe, tumekuja kwa ajili ya ile ahadi ambayo afisa vijana, afisa utamaduni, afisa michezo alisema tarehe 1, yani leo Jumamosi. Sawa sawa. Kwa ufupi ameahidi shilingi
Sema,
ameahidi shilingi 500,000.
piga kelele jamani, kelele nyingi nyingi.
Sasa nianze na vikundi. Niombe mwakilishi wa kikundi cha Tumamka. Tumamka
Sisi kikundi cha Tumamka tunaunga mkono wenzetu Top in Songwe. Nadhani sisi sio wageni, sisi ni wenyeji toka mwanzo tulikuwa pamoja kuandaa hii sherehe, na vile vile tunaendelea kukusanya tulicho nacho hapo mkononi, na kama 50,000 wametuma Tumamka niwakilishe.
Maso tuliona tuje na keki hii, thamani tutaitaja, lakini mgeni rasmi uiuze ili kila mtu aliyemo humu achangie kununua vifaa vya Top in Songwe.
Sisi kama CHIMWAMA tunatambua kwamba Top in Songwe ni wenzetu na tunatambua vikundi vyote vilivyopo hapa.
Ni ndugu,
Sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja.
mama mmoja,
Sisi kama kikundi cha CHIMWAMA Cleaners Group tumeamua tuwape hao wenzetu Top in Songwe shilingi 100,000.
Shilingi 100,000. Makofi, makofi, makofi.
Sana sisi kama Wanatanza tuna kidogo ambacho tumejikusanya kwa ajili ya kupiga sapoti wenzetu. Ni bahasha hii hapa itafunguliwa kwa sababu hakuna bahasha nyingine iliyokuja zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kilichomo ndani tunaomba mkipokee.
Wa viongozi waliopo kwenye magrupu na vikundi. Kwa hiyo ninatoa mchango wangu huu. Naomba sijui nani mkabidhi. Atahesabu mwenyewe. Mimi na maana sioni vizuri saa hizi giza.
Hesabu mwasibu wa Top in Songwe shilingi 50,000.
la CD kwa shilingi 500,000.
Piga kelele!
Kufungua keki hii kwa shilingi 50,000.
Naomba niseme mimi nitakula keki kwa 100,000.
Ehe.
Wanapendeza wapendezi?
Anapendeza.
Mimi kwa kuwachangia na kuwaunga mkono hawa watoto wangu nitatoa shilingi 80,000 kwa ajili ya kula keki.
Piga kelele jamani!
Mimi nitakula keki kwa shilingi, niseme nisiseme, 100,000.
Pesa hapendezi. Mkurugenzi, mlishe keki mke wako.
Atatoa Mama Steve.
Tuliopata na ahadi yetu. Keshi tumepata 519,750. Lakini pia ahadi tumepata 909,005, 995,000. Mbona mpige makofi jamani? Pia tumepata ahadi kutoka kwa mama yetu mpendwa Shiku Galawa, ametoa ahadi yake, ametuma, anawapa Top in Songwe 1,500,000. Pigeni makofi jamani kwa mama Shiku Galawa.
Niwashukuru maafisa mazingira, afisa afya, niwashukuru viongozi wa makundi kwa kuyaongoza makundi kwa weledi mkubwa, ninawapongeza sana. Lakini niwashukuru wasanii wote ambao mnafanya shughuli hizi za sanaa kwa weledi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.